Na swali, umeutafutaje? Kwa mfano leo ulifanya nini ikawa ndo unautafuta mwaka wa Bwana? Naomba mkono juu. Pelekee maiki Mwangosi hapo. Leo umefanya nini ikawa ndo unatafuta mwaka wa Bwana? Na pia unaweza ukatusaidia unautafuta mwaka wa Bwana gani? Au leo umefanya nini ikawa ndo unautafuta mwaka wa Bwana? Au ndo ule ukichaa wetu wa kirokole? Umefanya nini?
Kimsingi kwanza tukizungumzia kutafuta mwaka wa Bwana, mimi natamani kwangu ufike wakati ambao hatutakuwa tunaumia, hatutakuwa tunalia, na hautakuwepo wakati ambao kuna watu tutakuwa tunaona kuna wakati fulani wataumia.
Naam.
Ambacho leo nilikuwa kuna kitabu naandika kwa ajili ya malezi ya watoto au kuwasaidia watoto kukua katika Bwana.
Ndio
Kwa hiyo leo nilikuwa nimekusudia kukiandika kufikia eneo ambalo litakuwa ni mwisho, ibaki kukiedit. Kwa hiyo siku nzima ya leo nimeitumia kufanya shughuli hiyo.
Okay. Kwa kufanya hivyo ulikuwa unajua unatafuta mwaka wa Bwana.
Naam.
Haya. Sitaki kuchallenge inaweza kufikisha vipi ama, lakini nataka nione tu ulipokuwa unafanya kuna kitu ulikuwa unaoanisha, yani unachokifanya na unachotaka kije kitokee. Kwa moyo mkuu unautafuta mwaka wa Bwana. Na wewe achana naye, wewe hakuna sababu ya kufafanua. Na mwingine yoyote sio lazima. Nataka tu nione mtu ambaye alipokuwa anafanya chochote leo aliwazapo na hilo la kwamba hivi ndo kutafuta mwaka wa Bwana. Na nilikuwa naona pengine hiki kinaweza kikafanya ni upate mwaka pale. Tumejibu kwa moyo mkuu tunautafuta mwaka wa Bwana. Leo umefanyapo nini ikawa ndo unajua ndo unautafuta mwaka wa Bwana? Tutoke leo twende wiki hili. Leo ni Ijumaa. Sababu leo inaweza kama imekutinga sana. Sogea mbele.
Amen, haleluya.
Amen.
Mimi wakati kuna jambo nimelishuhudia pia hapa usiku, wakati nimeenda kulitafakari, nikawa natafuta namna ya kupita, kama kuna tukio limetokea ni njia gani ambayo naweza nikalitatua lile jambo. Kwa hata nilivyoenda shuleni, wakati naongea na yule mwalimu, kwa nikawa natafuta namna, kwa nikawa najipa kusema hapana. Kwa nitakapopita hili pia litanipa uzoefu wa kupita na maeneo kadha wa kadha kwa ajili ya kuendelea kutafuta mwaka wa Bwana, lakini kwa ajili ya kutatua jambo ambalo limetokea ni tata, mimi nitaenda kulitatua kwa namna ipi? Amen.
Okay. Mwingine leo kipi umefanya ukawa unakiona hivi ndo namna ninavyoweza kuupata mwaka wa Bwana? Au wiki hili? Huyu mchungaji wetu Sifa hapo pengine atuokoe, atukomboe. Kanisa zima atuwepo tunaotafuta mwaka wa Bwana pengine. Ehe.
Amen. Haleluya. Mimi namuomba Mungu sana anisaidie, na wiki hii nimejaribu kidogo. Natamani kufafanua mioyo ya watu wengine. Nikiona mtumishi huyu ameongea hiki, ameongea hiki, ameongea hiki, na pia na mimi kufafanua na pamoja na kumfafanua moyo wa kiongozi wangu. Kwa hiyo wiki hii pia nimeongeza bidii ya kujaribu kuchukua vitu vya watu wengine wengine kurusha kwenye akaunti yangu. Ni kweli havitembei kwa namna ambavyo nakuwa natamani, ila moyo wangu nakuwa nafurahi kwamba ambaye hajasikia kwa huyu basi atakuwa amesikia kwangu habari ya kuendelea kufafanua na kumjua Mungu sana, nikiamini kwamba katika kufanya hivyo wakijua watu 5, 6, 20, 10, basi naweza nikajua kwamba kwa mwaka huu kuna bidii nimeongeza nikitafuta kufafanua msaada wa Mungu na uwezo wa Mungu kwa namna ambavyo amenisaidia.
Asante sana. Niongezee katika watu mlio na channel, hata kama hazitazamwi, jitahidini sana kuweka thumbnail inayokuwa tofauti na zingine. Hata wasipotazama, kuonekana tu kwa thumbnail na picha mbalimbali za au title mbalimbali inaweza ni injili, yani ni kitu ambacho kinaweza kikaunda kile ambacho mlitaka kijulikane au kifanyike. Lakini ile ya Kwamba mkishaona mimi nimeweka picha fulani hauongezei chochote, inakuwa ndo hiyo hiyo. Kwanza fahamu hawataangalia kwako ikiwa kuna channel wanayojua watakikuta. Lakini jambo lingine zuri na kupongeza Zawadi kwa unachokifanya sasa, unaenda kusikiliza vitu mbalimbali vinavyokuwa vimeongelewa kwenye ibada au wakati wa mahubiri, to point kadha wa kadha unaturusha kwenye TikTok na kwenye maeneo mengine, hata kwenye ibada. Niliwaambia kwenye mahubiri mengi vingi ninavyoongea. Kwa mfano jana nimeongea swala la ndoa, mungerusha na hata wale wa channel hii siona wakirusha kwamba Mbarikiwa awahimiza watoto wake waoe na kuolewa haraka. Kwenye vile ninavyohubiri katika eneo linaloweza kufanya, kama kuna mtu anataka kukuza akaunti, mtu anayeweza akawa anasikika sana, anaeleweka sana, kama mimi kwa hapa kanisani, ungekuwa unaweza kuedit vile vitu unaviedit kwa dakika 10 10, unajaribu kuweka vipengele vitakavyoeleweka zaidi. Unaona nilikwenda hapa baadaye nikapotea, nikaja kurudi tena, we unakitoa kile nilichokuwa nimepotea, unakuja unaweka, unavipunguza, vinakuja kwenye dakika 5, dakika 10. Nina hakika watu wasipoona sasa, kwa sababu Mungu anabariki kazi. Roho ni kazi, taabu. Mungu anaibariki taabu. Mungu huweka mkono wake kwenye taabu, hata kama hayaonekani, hauonekani umaana unachokifanya leo, lakini ile taabu ya kutaka aidha hiki kitu kifike kwa watu, ama nataka na mimi nitafute mlango. Kwa sehemu kubwa lazima muwe mnataabika kidogo. Sio tu nafika mahala kama nikipanda nalikata tu dakika 10 popote nilipoanzia, natoa salamu kama hivi, natoa mazungumzo kama hivi, hapo hapo dakika 10 kata kata, rusha hewani. Thumbnail unachukua yoyote niliyoweka mimi unaweka hapo, Mbarikiwa aongea. Unaweza ukashangaa unakuwa ni dakika 5 na watu wawili mmoja, na unahangaika nayo kwamba kwa sababu inawezekana watu waishavunjika moyo juu ya channel yako. Wanafahamu tu kabisa utakaporusha chochote hakitafanyika chochote. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza kwenye swala la mnaorusha, ikiwa unaona njia ya Mungu ni kama iko huko, hebu itafute hiyo njia inakoweza kupatikana. Itafute kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo liko pia ndani ya fundisho, naomba sana katika ubize wenu mafundi na mtu mwingine yoyote, hebu wekeni kawaida ya kuwa na sadaka kwa Mungu ya siku. Wekeni kawaida kina Elia. Huko mnakoenda baba mnapotea, mnapotea sana. Na sio Alex umesahau, nisema tuweke marumaru. Tuweke marumaru vioni kule kuna Nyarisia. Sasa tukiwa wengi ndio kutakuwa na mambo mengi ambayo sio mazuri. Kule chooni ambako hakujakaa sawa. Lakini sijui mnaingiaje, nimeona kuna kachoa kana taa. Nikajua maisha ndo yako hivyo. Hata kwa hizi siku mbili sasa, taa ni shilingi ngapi mpaka kuwe giza kiasi hicho? Shida sio taa.
Sasa fanyeni kazi hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewahi kuwa na mafundi kadhaa ambao tulikuwa tunawaamini sana hapa. Yaani unampenda sana kwa moyo wake, lakini ikifika saa ya kwenda kwenye kwaya, anaenda kwenye kwaya na amani kabisa. Haogopi hiyo kazi ipotee wala nini. Kwenye kwaya. Ikifika wakati wa kwenda kwenye ibada anaenda, isipokuwa sio sisi kikosi kazi. Hatuwezi tukakaa chini ukaona uwepo muda ambao nitakuwa nawahi kwenye ibada ama nikawahi tu kuwa wakfu wa Mungu. Nikipata kazi yote ya kufanya pale sawa. Anodi hiyo taa naomba ndani ya kipata nafasi itoke huko mnakominya huko, iwe juu hapa, juu ya hivi vyombo. Hii taa inayomulika huko iwe juu ya hivi vyombo hapa ukutani hapa, kwenye ukuta hapa, ili sio inaingiliana na vitu vingine. Sababu huko mkisugua, mkigusa tu na mguu kidogo mnataka kuchomeka nini? Vitu vya kuungaunga katika maeneo ambayo tumekaa hivi, mimi sipendi. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikumbushe mkakati. Najua wakati mwingine najuaga kutangaza tu alafu sijuagi mkakati na kwaje, ila hapa naweza nikawa nanipa mashaka kwamba hata kama sijuagi, lakini hapa kweli kuna maandalizi yoyote inayoonyesha tunakwenda kwenye ibada ya pamoja? Sijaona. Sina shaka, mimi sina tatizo. Nimeishi jela, ugali wa dona na maharage kwangu, najua kwenye mkutano, kwenye ibada hatuji kula. Kwenye ibada tunakuja kufanya, kutafuta kitu ambacho tunajua kwenye vyakula kimeshindikana kupatikana. Kwa sina mashaka. Na nishawaambia ninapotangaza ujue ninao uwezo wa kumudu kipimo cha kufanyia ibada. Ila yoyote ambaye mnajua kabisa mna wajibu wa maandalizi hayo, na kila mmoja kwa uwezo wako wa kifedha jihusishe. Ni kanisa ambalo kuna wakati mwingine kama leo hivi sitahubiri swala la kuwa watu mnaotisha, kwa sababu unafikiria, unaona huku unaenda peke yako. Ila kwa nini nayahubiri? Nayahubiri kwa sababu Mungu ni roho, yuko ndani ya kusudi, yuko ndani ya neno lenye nia njema na linalotakiwa litamkwe kwa watu. Kwa hiyo sio wakati wote Mungu anaweza akambadilisha mtu mfano wa anayoyasikia, kwa sababu alivyoyasikia ameyapenda, ameyaelewa, ameapply kwenye maisha. Mungu mara nyingi anaweza akambadilisha mtu kwa sababu alisikia, na hasa kama amesikia mara nyingi nyingi. Kwa hiyo leo kwa sehemu kubwa nitagusia tu swala kwamba anyway, najua huwezi ukaja kuwa mtu wa kutisha na wa kuogopwa, lakini naomba unafikiria mara kwa mara kwamba mwanadamu anaweza kuwa kiumbe kinachotisha, chenye mvuto, kilicho na thamani kubwa kuliko vitu visemwavyo vina thamani. Kwa hiyo naomba usiwe unahangaika sana kwamba mzee unasema habari za sisi kuwa ni watu wenye nguvu sana, kitu ambacho tumekuonyesha tuko tayari, tufundishe, tupite popote tukawe na nguvu hizo na utukufu. Tumekutolea, tumejiweka kwa mbele yako, ongea, tunakusikiliza. Ongea, tupite wapi? Umeongea, kuna mambo tumejaribu, tumetoka bila. Kwa hiyo wewe jua tu hayo yameshindikana. Ndio maana hapo naona nikiuliza, nani umefanyapo leo kuonyesha unautafuta mwaka wa Bwana?
Hujui, yani wewe unachojua tu kabisa umeuza 8,000, chips zimekata. Nasikia ya Mungu yupo. Nasikia na wenyewe ni si wanapigisha na kelele huko vibandani huko, wanagombana, wanazidiana zidiana, wanatofautiana na kina Ombeni. Sasa ndio maana wakati mwingine wengine tunaona hata mpigi hatua, kwa sababu mbegu fulani za ubaya za kuwa hazijafa. Mimi mbona mimi naishi na mtu yoyote hata awe mkorofi. Unajua shida mlio nayo, mnatafuta hela ili mkafanyie huduma, mkamsaidie mchungaji au mkasaidie mahali fulani ambapo watu watajua umeamua ujitoe kwa Mungu. Lakini kumbe huduma kwanza iko kwenye yule aliye karibu na wewe pale. Hii sadaka na hii pesa unayotaka kwenda ukatoe kwa mchungaji, jifunze kumwachia yule aliyeko pale ili utunze heshima ya neno la Mungu. Ile sadaka imeshafika. Sadaka sio mpaka ulete machungwa kwa mchungaji, lakini machungwa yenyewe yamepatikana kwa halafu. Yani kuna watu umewasukuma, kuna watu umewakanyaga, kuna watu umewachomekea, kuna watu umenyang'anya kitu fulani, na huyo mtu pengine ni kama yupo kanisani, hata kama hajaokoka kivile, lakini huenda kuna mambo amewahi kufaa kanisani. Na kuna wengine ile kuchukulia pengine Ombeni ni kama yuko rafu, basi hiyo ni tiketi ya kumchukulia. Hawezi kuishi na mtu, hawezi kuishi na mtu wa aina yako mwenye akili mbovu na ya kipumbavu kama ulio nayo wewe. Hawezi kuishi na mtu unamchanganya na nani, unamwekamo na nani. Umeona tunavyoweza kuishi Ombeni akija hapa alivyo free, tunavyoweza kuishi naye. Kwa hiyo nafikiri hatujawahi kumpa vitu na hajalipa. Mama huyo anachukua vitambaa vingapi Ombeni? Anachukua vitu vingapi? Chochote tu kitakacho, ningefanya hivi iwe hivi, mwisho wa siku kajisahau. Anakuja hapa anasema twende tuchape mwendo mwanangu, twende mbele. Kwa sababu hii pesa ambayo ningeichukua nikawape yatima, nikawape wafungwa, ikiwa nitakuachia wewe na tutaendelea vizuri, imeshafika kwa wafungwa, kwa sababu wewe ni msingi mzuri wa kesho na kesho kutwa. Tutakuja kuwaona wafungwa kwa uzuri, kwa sababu wewe tumeendelea vizuri. Sijamsikiliza ya Mungu, ila tu kuona kwamba na yeye wanagonga, kuna namna wanagongana. Sasa basi watu wengi unaweza ukaona tu anakauka kanisani, anaonyesha ni kama mimi nataka nimpende Mungu, nataka nimpende Mungu. Unaona apige hatua. Kuna sehemu mnakuwa mmekwama. Vitu vingine na eneo kubwa mlilokwama, mmekwama kwenye kiwango fulani cha fedha mnachotaka kuja kukipata. I say, mtu wa Mungu, we fahamu, we fahamu, kupenda fedha ni shina la mabaya yote. Ni shina, yani kupenda fedha sio shina la mema yote, ni shina la mabaya yote. Hakuna tatizo, hakuna tatizo kukaa karibu na mpendwa mwenzio kama mmoja anaweza akawa anaamua kupata hasara kwa ajili ya mwingine. Ila kama mnasema mtauza wote sausage eneo moja, maziwa eneo moja, kila mmoja anapiga hesabu, lazima ndoo yake ishe, vitangulie vya kwake. Wote wawili pale, tafuteni muwe mnakaa mbalimbali. Ninachowaambia, hamtanichafua mimi, hamtachafua wokovu, hamtamchafua Mungu, utajichafua wewe. Hasa utakayekuwa unamfuata mwingine, unajua unaenda pale kwa sehemu kubwa, wewe una haki zote Wewe unapata hasara, na uweke bajeti ya hasara mpaka yule mtu atakapoliona pendo la Mungu ndani yako, na kwanza kufika mara naye kwanza kukupush kwamba hapana, na wewe mtu na wewe uzapo ndoo moja, na wewe hebu fanyapo hiki. Lakini sio hizi takataka ambao unasikia. Mimi nimesikia, nimehukumu upande mmoja, sijamsikizapo hata ya Mungu, na inawezekana habari iliyofika imekuwa mbaya tu upande wake, sio sahihi upande wake, ila kwa ya Mungu nayemuona kwa anavyojitoa, kwa sababu pesa ya Mungu kipande kubwa anatafuta awe faraja au abebe mzigo wa wanaoumia au wenye matatizo. Sasa anashindwa kumuona mwenye matatizo aliye karibu naye pale pale. Beba tu matatizo ya yule, yani umeshabeba matatizo ya wale uliokuwa unawataka. Sio kila mtu unayemwona ana hela fulani na kauwezo fulani, ndivyo alivyo na uhitaji mkubwa wa hicho kidogo unachokihitaji. Ila hamwezi mkaona hivyo kwa sababu yani, hey. Ndio maana mwisho wa siku nasema haya, tufanye hivi. Nyie hamwezi kuwa viumbe unaoweza kutisha, kutetemekewa, kufunikwa na utukufu wa Mungu, na wala msibebe mzigo mzito. Sasa mchungaji anataka tufanye nini? Uzuri tumeshamzoea, uzuri hatupigi. Tukishaondoka hatujabadilika chochote. Tutakuja kesho, atapiga stori zake na maneno yake, tutaondoka. Na asante ishatufundisha maneno ya Mungu na ibada, hata sipokubadilisha kwa ulichokisikia, iko neema ya Mungu inafunika sura yako, inaonyesha unafanya ibada. Kwa hiyo tunaendea ibadani kwa ajili ya hayo. Okay, kwa wakati mwingine huwa naongea haya kwa sababu hata mimi naongea tukiwa mahali unaweza ukaangalia. Sasa mchungaji, hivi wewe unabadilikaje na kusogea kuwa kitu kinachotisha? Mbona na wewe ni wale wale tu, ni sisi tu, na wewe ni. Kwa hiyo tuendage taratibu hivi hivi, usitulaumu sana, usijifanye wewe ndio mwenye haki sana. Twende taratibu. Haya, kwa leo naenda taratibu. Wote hatuwezi kuwa viumbe tunaotisha wala utukufu wa Mungu, ila naombeni tuwe tunakuja kufikirishwa. Kila mtakapokuja sehemu kubwa, mimi nitakufikirisha mwanadamu alitakiwa kuwaje. Nitakufikirisha hivyo tu. Na uzuri nafahamu, ikiwa wakati fulani ufahamu huo utakuwa kujia hata mara moja kwa siku, mara moja, dakika moja kwa dakika zote za siku, nahisi Mungu anaweza akapitia penye ile dakika ile akaingiza neema yake. Usipite sasa kwa ufahamu, kwa sababu haya anayofundisha, nikifundisha mbinu za kupiga hatua na kubaki kwenye hatua hiyo, nataka uwe na ujasiri wa neema ya Mungu pamoja nami, uwe na ujasiri wa neno pamoja nami, yaani kwamba ni hatua niliyopo naiona mikakati yangu, nidhamu yangu, jitihada zangu za wazi kwamba nilitoa ushirikiano eneo lile na lile na lile, Mungu akaweka na neema yake pale, mimi nikawa huyu. Lakini kwa kweli yako maeneo ambayo Mungu huja pasipo mkakati wala nidhamu ya mtu, hufanya kwa neema yake tu. Mtu huyu anachokuwa amechangia ni kufahamu tu Mungu aweza kufanya. Mungu aweza, yani mwanadamu anaweza akawa tofauti na hivi. Tunauzungumza mwaka wa Bwana. Nisema kwa sehemu kubwa miaka ilianza kuhesabika baada ya tukio fulani lenye matumaini makubwa au linalowatoa watu.
Kwenye sintofahamu ambayo wao na jamii zinazowazunguka zilijua huo ndo mwisho wao. Hawezi, hakuna matumaini ya nafuu yoyote kwenye maisha yao. Kilipotokea kitu cha kuwapa matumaini, sehemu kubwa watu hao walianza kuhesabia mwaka hapo, walianza kuhesabia maisha hapo. Mfano wa kwanza, miaka imeanza kuhesabiwa ya wana wa Israeli, wamehesabu mwaka mpaka wanaingia Kanaani, mpaka wanafika huko mbele. Agano Jipya imehesabiwa miaka baada ya kutoka. Siku waliotoka Misri ndipo walianza kuhesabu mwaka. Miaka 40 baada ya kutoka Misri, miaka 5, 10, 15 baada ya kutoka mwaka. Kwa sababu ile miaka ya nyuma ile ulikuwa ni upepo, ulikuwa ni ubatili. Eneo la pili ambalo imehesabiwa miaka imeanzia hapo ni Yesu alipozaliwa. Kilichopelekea mwaka uhesabiwe pale ni slogan na uwezo aliokuja nao Yesu. Ulikuwa unaonyesha kabisa wengi wamekuja, wengi wamejaribu njia hizi, lakini jamaa ni kama akaleta matumaini kweli. Ni kama kuna kizazi kipya, kuna dunia mpya inakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema tunatafuta mwaka wa Bwana, maana yake unatafuta mwaka wa matumaini mapya ambayo hayafikiriwi na sisi tulioko hapa wengi wetu, lakini pia na wanaotutazama. Wengi wanajua Mungu yuko, Mungu anaweza kufanya, na hususan sisi, lakini kuna mara tunakaa unasema ila pa kupitia kwa hapa, kwa sababu ameonekana alishaahirisha kufanya miujiza, mambo ya kushangaza ya ama sisi nidhamu yetu ya kuomba na kumkaribia Mungu haitoshi, na kwa mfumo wa mchungaji huu ambao hatukutaniki, tupige siku 7 kavu, siku 5 kavu, 2, 21 kavu, 40 kavu, sidhani kama Mungu atatokea kwa muujiza wote. Na ni kweli, na mimi nakwambia tu wazi kabisa, mfungo mrefu una uwezo wa kukonveti, kulazimisha mambo. Mfungo mrefu unao uwezo wa kulazimisha mambo, yaani kuyafanya mambo yafanyike mapema kabla ya wakati uliokuwa umekusudiwa. Tahadhari kidogo tu ambayo tunaweza tukaenda taratibu ni kwamba mfungo mrefu usio na mikakati mizuri unaweza kukutoa milele kwa Mungu, kwa sababu ikiwa utakuwa umeingia kwenye mfungo husika ila kuna vitu haukuvifanyia kazi sawa sawa, mara nyingi Mungu kabisa kabisa huwa hafanyi kwenye lile eneo. Unaweza ukajikuta utakapokuja kuacha kufunga kwa sababu Mungu hajafanya, utaacha na mengine yote. Ndio maana wakati mwingine tunaweza tukawa tunapita kama njia ndefu, tunapita kama njia ndefu za kwamba hebu twende kama ni mbio za marathon, tuwe tuna seti, si kumaliza mapema, ila kumaliza umeshinda. Unanisikia? Yaani unakwenda kwamba hebu ngoja twende kwa kuseti, si tu niweke rekodi ya mbio za marathon, huyu ndo alikimbia kwa saa 1 dakika 25. Hebu ni seti cha kwanza kiwe kushinda, kuwa wa kwanza. Cha pili basi niwemo kwenye top 3. Cha tatu basi nimalize.
mzunguko, nifike, kwa sababu kumaliza mzunguko ni nidhamu unayostahili zawadi, ila kuishia njiani ni mtu unayeweza ukapewa adhabu ya kutokuja kushiriki tena. Amen. Hasa mashindano serious. Kwa hiyo kuna mahali una seti pumzi, unaangalia pumzi kwamba kwa pumzi hii nikisema niongeze spidi nimalize kwa kuvunja rekodi, naweza nisimalize. Tunakwenda kwa namna hizo, lakini kuna mahali kufumba na kufumbua unaweza kuona tukaongeza spidi. Ya sasa hebu tupige hii siku kadhaa tuone kitatokea nini humu ndani. Mungu anaweza akafanya nini humu ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Hoja yangu ni kwamba nakukumbusha tu, mwaka wa Bwana ni mwaka ambao unaipita miaka. Yaani unapita kawaida na taratibu za miaka mingine tunayokuwa tumeipitia. Yaani wenyewe unakuja na tukio linalofuta hizo siku za nyuma. Na kwa bahati mbaya nikwambie, mwaka wa Bwana pia hauwagi tu kwenye maeneo mambo mazuri. Unaweza ukatokea hata kwenye jambo baya. Yaani likatokea baya, likafuta kila kitu cha huko nyuma. Ukawa ni mtu tu unayeangalia kutokea pale lilipotokea baya kwenda mbele. Na hiyo miaka utakayokwenda utaihesabu hiyo tu utakayokuwa kwenye ubaya. Ila itakapokuja kutokea jambo kubwa la kuufuta ule ubaya, kubwa la kuufuta. Kwa sababu Mungu, ndio maana nimekwambia miaka imehesabiwa wakati mara chache sana humo duniani. Miaka imebadilishwa mara chache sana mpaka watu wanaanza kutengeneza kalenda yao. Imefanyika mara chache sana. Mara chache sana. Kwa Biblia utaona tu ni toka ulimwengu kuumbwa, mwaka unakuja kufutwa wakati wa Rutu, wa Noa. Na miaka pale inaanza kuhesabiwa upya. Kwa sababu Mungu amefuta kizazi chote. Utatoka kwa Rutu, kwa Nuhu pale, unakuja kuikuta miaka imekuja kuanza kuhesabiwa wakati wa Musa, baada ya kuokoa kizazi cha wana wa Israeli. Kutoka pale miaka imefutwa, imekuja kuanza kuhesabiwa wakati wa Yesu. Kwa hiyo tuliposema tunautafuta mwaka wa Bwana ni zaidi ya bangi. Yaani tumejitwisha zigo fulani hivi gumu sana, na kwa sababu tayari tulishawahi kuwa na kauli mbiu nyingi kama za kibangi bangi ambazo hakikufanyika chochote, lakini hatutaacha kwa sababu mengine tukishapiga hesabu ya kutaka kwenda mbali, tunaweza hata tusifike kule mbali tulikotaka kufika, lakini tukafika mahali ambapo panaweza pakawa na umbali wa mtu akiangalia anashangaa, mmefikaje hapa? Na kumbe unamwambia hapana, tulikuwa hatuji hapa, tulikuwa tunaenda mbali sana kule, sasa hatujafika. Malengo makubwa yenye nidhamu ya kutaka kuyafikia mara nyingi yana uwezo wa kumfanya mtu hata akishindwa kuyafikia akafikia moja ya hatua yenye heshima kubwa sana. Malengo sio malengo makubwa tu, malengo makubwa yenye nidhamu, yenye mikakati, yenye jitihada, yenye majaribio ya mara kwa mara ya kutaka kuyafikia, sio malengo makubwa tu, malengo makubwa yenye majaribio, yenye jitihada, yenye mikakati, yenye harakati za kutaka kuyafikia. Kwa sehemu kubwa ya lazima, hata usipoyafikia yatakuacha kwenye hatua ambayo watu wengi watajiuliza, umefikaje hapa? Umewezaje kuwa hapa? Na ndio maana unaweza kukuta watu wanatushangaa, kwa nini mmewezaje kuwa hapa? Na wewe unamwambia tu, hamna kitu hapa. Hamna kitu vipi? Yaani sisi tunakushangaa, tunawaona ni watu fulani, Mungu abariki sana. Unamwambia hamna kitu. Kwa nini? Nilitaka kufika kule, sijafika na sioni maana hata ya hiki. Mwingine anakuambia, da, Mungu, nani asingekuwa anatupa watu wengine kama hiki, wala ufike tuwe kama huyu. Ile wewe akiwa hakina maana kwa sababu ulitaka kwenda mbali. Na mwisho wa siku ukiona watu wengi wameanza kushangaa na kukupongeza na kudharau walivyo navyo, unaona ndio wewe unaanza sasa kusema, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kweli haikuwa rahisi kuwa hivi. Haikuwa rahisi kufika hatua hii. Haikuwa rahisi, ni Bwana tu, ni Mungu tu. Lakini ujue ni kwa sababu sasa wameshatokea wengi ambao wanakushangaa kwa nini haushangai kuwa hivyo na kufika hapo ulipofika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi daima nitakufikirisha mwanadamu, nitakufikirisha mtu uliyetakiwa kuwa. Na ikiwa utaona tumeenda popote kwa makosa yoyote yatakayofanyika, wewe jua mimi namtafuta mtu na nautafuta mwaka wa Bwana. Mimi ni yule ambaye nimesoma mara kadhaa kwamba kwa mtu mmoja ulimwengu uliharibika, na kwa mtu mmoja ulimwengu ulitengenezeka na unaweza ukatengenezeka. Kwa mtu mmoja. Hapa tulipo hapa ni mtu tu. Huyu mmoja ndiye anakokota hii nchi. Wanaweza wakawa wanaongea, tumewaza, tumepangana, tumefanya kikao, lakini kwa sehemu kubwa kikao husika kinajadili hoja ya mtu huyu mmoja. Mikutano ya siasa, harakati zote zinajadili hoja ya mtu huyu. Na hata duniani Freemasons, sijui mpinga Kristo, chochote unachokijua wewe, aliyeko nyuma anaye push, anayetaka kuwa juu ya hizo mamlaka ni huyu. Wanakaa, inaonekana wamekaa kikao, wanajadili watakavyogawana madaraka sawa, watakavyokuja kuwa ni watu fulani wote wana nguvu sawa, hakuna mkubwa katikati yao. Lakini pale katikati kuna mmoja kawachomekea wenzake. Wenzake kadhaa wanafahamu huyu ndo mkubwa wetu na huyu ndiye tutakayemsaidia kufikia hatua na anayoitaka kuifikia. Amen. Sasa mimi namuomba Mungu sana. Sema anyway, pa kupita sipaoni, lakini kwani kufikiri ni dhambi? Kuendelea kufikiri sio dhambi. Nipite mahali mtu aseme Umekuwa mwoga. Mimi nafahamu tu kitu kimoja, kufikiri sio dhambi. Hata kama ni mwoga, lakini nawaza nini? Ni kweli ni mwoga, nawaza nini? Niwaambie moja ya jambo pia mfahamu. Njia za Mungu za kuokoa hazijapita eneo moja tu. Na kwamba lazima washambulie tu wale ambao wamewakalia. Unaweza pia ukawa faraja ya watu wanyonge na walio dhaifu. Ukawa faraja, ukaunganisha nguvu za wanyonge wale, na Mungu akaweka mkono kwenye kusanyiko hilo la watu wema, ila ni wanyonge, na akabadilisha wanyonge wakawa mashujaa. Na moja ya slogan ambayo mimi nadhani naamini tofauti na watu wengine wengi wanavyoamini ni kwamba mimi siwagi na nguvu za kufanya jambo fulani kubwa ikiwa kuna mtu nimemwona analia hapa, sijamsaidia, sijatuliza moyo wake, sijampa matumaini, siwagi na nguvu, kwa sababu nahisi naweza nikahukumika sana ikiwa nikiwa nimeenda kukabili kule, nitarudi nitakuta huyu amefariki, na huenda mimi nilikuwa na jambo la kufanya nimuokoe. Kwa mimi kuna wakati nasemaga ni afadhali nisikomboe nchi, nisikomboe dunia, ila nihakikishe mtu ambaye ningefanya chochote, nilitakiwa mimi tu niseme kitu au nifanye kitu nimuokoe huyo, nitimize wajibu wangu. Yaani mimi kwanza ifahamike, tumeshahubiriana sana hapa na tumeshawekeana kama ni moja malengo makubwa ya kwamba inatakiwa Mungu kwa neno, neno ni upanga, ni silaha, sema tu usiache. Ila naomba ufahamu, mi moja akili niliyo nayo kubwa kubwa si swala la nitaokoa wangapi, nitaokoa nchi. Inawezekana, lakini kama nitaweza kuhakikisha mtu ambaye angetegemea kile tu nitakachosema ama nitakachofanya, angetegemea hicho tu kuishi, kupona, hicho kitu nikifanye. Ndio maana hapa wanangu, sina nguvu za kuyakabili mambo. Kwanza nikiwa nafahamu nitakavyoyakabili akibadiliki kitu.
Msemaji anasemaga akiba ya kweli ni wema. Sijui yani, sijui, lakini najua sisi tunawasaidia ama tunafanya mema kwa watu ambao tunataka mchungaji ajue tumewafanyia wema, nchi ijue tumewafanyia wema, kwa sababu wote tuna maono na malengo ya kuokoa taifa na hatulijui taifa ni nini. Ndio maana nimekwambia mimi sasa hivi hata nyie mlioko hapa naweza mkasema, mzee, kwa kweli umeacha kuongelea siasa, kuwasema viongozi wa serikali, kuwataja majina, kuongea kwa ukali. Na ulisema mtu akitoka jela anaweza kaanza kusema jamani, tuwe na hekima sasa. Na wewe sasa tumekuona ni kama sasa umeshika adabu, na wewe sasa una hekima. Ngoja nitumie lugha ngumu hii. Wewe fahamu kwamba mimi hata kama nitakubalika na kwanza kusikilizwa kwa heshima kubwa, alimadamu kuongea kwangu hakuleti usawa, katikati ya heshima kubwa hiyo utakayokuwa unaifikiria, mimi natafuta kutengeneza bomu litakalorahisisha kuuawa, ila tu nisiuawe kwa namna ambayo nitakuwa chukizo kwa Mungu. Narudia, inawezekana mimi na nimejaribu njia kadha wa kadha za kidiplomasia kuongea na watu wawili watatu. Hivi shida iko wapi? Na wapo wanaosema hapa tumekushika mpaka umeanza kututafuta, hapa tumekushika, yaani shikamoo gereza, utanyoka tu, kwa sababu na staili ambayo naweza nikakutafuta sio staili ya kwamba nimekuja kutubu, ni staili ya kwamba nataka useme mbele za watu, tena ikiwezekana mbele za vyombo vya habari na mimi niwepo, sema kosa langu ni nini. Lakini wenyewe anaweza kaenda mbali, umeanza walau kututafuta, tuongeze volume. Lakini pia katika kuwatafuta huko wanaweza kafika mahali wasema, basi ngoja tujenge uhusiano wa karibu, tuyamalizie mambo humu humu, sababu nyinyi kwanza nyinyi ni walokole wacha Mungu nyie, baraka sana, tutasema tu nisamee, yameisha, yataishia hapo. Bwana asifiwe. Bado huku natumia simu kwa sielewi mixer kwa nini eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana nikaja kupata namna fulani kama nimesogelewa. Mimi kuna kitu ambacho nimeongea kwa Mungu na ninaendelea kumwomba na nahisi atanisikia. Nimwambia Mungu, kama kuongea kwangu hakutaleta usawa duniani, hakuna nguvu yoyote utakayonifanya niwe nayo.
Hakuna nguvu itakayonifanya niwe nayo yenye kutisha, yenye kumtisha kila mwenye namna yoyote ya dhuluma na uonezi, yenye kumtisha ni ya kumfanya aogopee mbali, aogopee mbali kumdhulumu au kumuumiza mtu. Naambia Mungu, mimi unanidhulumu sana kuishi, unanidhulumu sana, unanidhulumu sana kuishi. Kwa hiyo hata mimi nikubalike kiasi gani, nikubalike kiasi gani, bado natafuta eneo ambalo nitafanya kitu, yaani nitafanya kitu ambacho mbingu, shetani na wanadamu watasema, yaani Mungu, shetani na wanadamu watasema jambo pekee linalomstahili mtu huyu ni kifo. Yaani kitu kitakubalika kwa Mungu, kitakubalika kwa shetani, kitakubalika kwa wanadamu. Inawezekana nyie tu hapa kanisani ndo ambao unajua hiyo ngoma ngumu. Haleluya. Kwa hiyo mimi kwa nyie hapa kanisani msiniweke miongoni mwa wale ambao watakuwa wanasema mchungaji amepoa saizi, ametulia, ana hekima saizi, hataki makubwa. Mimi sio mtu ambaye naweza nikawa nataka tu niwahangaishe kwa kitu ambacho tutakuwa tutokei popote, na wakati mwingine tutapotelea hapo kwenye mahangaiko hayo. Lakini zaidi ya hayo, we fahamu mimi sijabadilisha chochote, ila nimeenda kuikuta jamii inayolia zaidi ya hizi zoko barabarani. Wewe mwambie mtu yoyote mwenye mateso yoyote anayelia amedhulumiwa kiwanja, kadhulumiwa Ngorongoro, kadhulumiwa wapi, mwambie hivi, kati ya Ngorongoro na gerezani unachagua wapi? Kati ya walivyokuondoa hapo na gerezani unachagua wapi? Anakwambia nikaishi popote, sio gerezani. Unataka nimuokoe nani? Unataka nihangaike na yupi? Nihangaike na anayelia kwa sauti ya juu. Kuna vitu vimefanyika. Nadhani mlikuwa mnaona tunapeleka chakula na nini, lakini siku ya mwisho ameenda amepeleka chakula, Jumatatu yake walipigwa gerezani wafungwa, wakisachiwa, na mmoja na hisi kilichokuwa kinasachiwa ni memory card. Na inawezekana Mbarikiwa akaingiza hizi nyimbo anazoimba sasa, na ole wangu ningekuwa nimeingiza, kwa sababu iwe ni mimi nimeingiza, mpaka aliyeingiza angepatikana. Hawakupigwa wafungwa wote, lakini walipigwa wengi, na hasa aliyejaribu kuongea ongea na nao watuma alitandikwa, alipigwa mpaka Jumapili nyingine wameenda, anasema Jumamosi tumuone, akajaribu kukataa. Baadaye wanatoka wanamuuliza, umeongea naye, kwa nini hujatukatalia? Ungetuambia tu mimi sitaki kuongea naye, si tungemfukuza. Kwa sababu sasa kijana anasema afadhali nisipewe chochote, tusiletewe chochote na Mbarikiwa kuliko vitu hivi. Toka Jumatatu ya wiki iliyopita ile wamenyang'anywa redio, wamenyang'anywa redio, zilisachiwa sauti mpaka kwenye mixer kama Tukaone kwenye mixer nini kimewekwamo, kama kuna memory card zilisachiwa sauti mle. Na kwa bahati mbaya ile mixer ambayo niliwahi kuwapa pale gerezani ina rekodi. Ikaplayiwa mle, wakaikuta sauti irekodiwa, lakini afu sio ya Mbarikiwa. Wameishia kunyang'anya redio, kwa sababu pengine redio zinaweza zikasikia, wanaweza wakasikia kuna mtu anaongea taabu fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi kwangu ni afadhali nihangaike. Hiyo ruta haijawaka. Haya basi, endeleeni kushoot video hii. Endeleeni kushoot video na hiyo inachukua sauti. Usimame hapa ili shoot video huku. Alafu usiwe mbali na speaker hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wanangu mimi nafikiria sana juu yenu. Nachosema hata kama hatupigi hatua, hatuwezi, ila mimi mtaniona nitakuwa nikiongea jambo la aina moja kwa sehemu kubwa. Nitakuwa nikiongea jambo la aina moja kwa sehemu kubwa. Nalo ni nguvu ulizotakiwa kuwa nazo ukiwa duniani. Uhalisia wa ulitakiwa uweje, bila kujalisha wameshindwa wangapi, tumeshindwa mangapi. Mimi nitaongea hilo tu. Nitaongea hilo tu. Na limo kwenye nini? Limo kwenye vipaumbele gani? Limo kwenye harakati gani? Mtu utokee kuwa ni yule ambaye na wewe unajitaka. Mimi nimewambia, wewe hapo ulipo una shida na hela. Wewe hapo ulipo una shida na hela, una shida na nyumba, una shida na gari, una shida na maisha fulani. Kwenye gari mle, kwenye hela mle, kule unajitafuta. Kule unajitafuta. Shida yako, mimi nakuhakikishia, shida yako sio pesa. Ndio maana nimewambia mara kadhaa, kuna kiwango fulani cha pesa uliwahi kuhisi ukiwa nacho utaseto, ulishakipata haujaseto. Kwa sababu kuseto ambako roho yako ilikuwa ndio inamaanisha, kuseto ambako roho yako ndio ilikuwa inamaanisha, roho yako ilikuwa inamaanisha nikifikia hatua fulani ya pesa nitakuwa nimejipata, nitakuwa na nguvu na hali ambayo karibu kila kiungo kitasema huyu ndo yule niliyemtafuta nilipokuwa naomba. Huyu ndo yule nilienda kanisani nikakaa nikiwa nimelemewa na usingizi, nikaishi maisha ya kulala usingizi nusu kidogo wa kujitesa. Huyu ndo yule niliyekula kwa taabu nikasafiri kwa shida, nilikuwa namtafuta. Mara nyingi kwenye pesa hatutampata, kwenye vitu vya maisha haya hatutampata, lakini katika majaribio ya kuomba kwetu na ibada zetu, hata tusipompata yule ambaye mimi namtaka, mimi namtarajia, tutampata yule atakayewafaa watu wengi sana. Yaani tunaweza tusimpate yule ambaye mimi namuhitaji, Lakini kampata yule anayehitajiwa na watu wengi. Ndio maana nikwambia malengo makubwa hata ya kiferi, ila ukipita kwenye harakati, mikakati, mipangilio, jitihada, nidhamu ya kutaka kuyafikia, mara nyingi atakuacha eneo ambalo alhamdulillah, mashallah, walau. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usijipate, unaweza usijipate wewe unayetaka, lakini ukajipata na ukampata wewe anayetakiwa na watu. Watakutaka vipi hao watu? Ni vyema ufahamu hapa tulipo, hapo ulipo, sivyo walivyo watu wa kijijini kwako. Ukienda kijijini hivyo hivyo ulivyo hivyo ambao tunakuchukulia hapa ni Wile, ni Isaka, hamna kitu, ni mizunguko tu ambayo haina sababu, pengine kwenye biashara kwenyewe ueleweke. Lakini hebu imagine ushuke udondoke Rugombo pale hivi ulivyo hivi, kama kulikuwa na tudada ambapo penye pool table pale walau tunakusogelea sogelea, alafu tunalinga linga kwamba mtoto wenyewe wa Jacob maskini maskini huyu. Udondoke hivi ulivyo hivi, udondoke hivi, udondoke hivi. Yaani naweza tu nikawa jaribu lingine kwamba Bwana unifunike kwa mkono wako. Yaani tayari sasa hapa ni mtu ambaye naweza nikajiokotea ninachotaka. Kwa wewe ambaye umeshaimarika kichwani juu ya wanaume au wanawake, hata akina dada, yani hivyo ulivyo wengi wenu. Fanya tu siku ya siku umeenda maeneo ya kwenu yale. Alafu sasa kwa kuwa ni kwenu na pia hapa katikati walitupeleka spidi, kwa hiyo tulishona shona na tunguo ambato wala hatuonekani kwamba ni kikosi kazi. Toa kule duniani. Sasa itokee haujavaa hii ya mama Kijacho. Ukakawai tu kanguo fulani tu amazing, yani walau kametulia. Ya hizi hazijatulia hizi. Ukakawai tu ambako kametulia, alafu katisha kwenye miji ya kwenu ile, basi unaweza tu ukakuta wale waliokuzingua wakasema amempata mzuri zaidi yako. Unapita pale unajaribu kumuonyeshea kwamba yani ungenichafua kama ulivyomchafua huyo. Mimi namshukuru Mungu. Na hawataona hata kwamba huna mjini nako unapambana, unajitafuta nako. Hamna, tajiri yani we bwana we. Say. Ila ukumbuka hapa mjini hapa tukikutana na mimi hapa unaniangalia utafikiri bundi. Yaani jamaa fulani, jamaa au binti mwanamke fulani, unajiona ni mtu una mikosi, yani nikikuona tu naona uchawi yani. Kwa unanicheki bundi, umeshawahi kumuona anaangalia mtu ametulia? Mchana umeshawahi kuona bundi ameangalia mtu kajisahau tu, anasema mimi hamna. Unakuta tu hata yeye mwenyewe anaelewa tu, mimi na hawa jamaa hatuelewani hawa. Hawa jamaa wanadhana potofu sana dhidi yangu hawa. Baada ya muda tu hapa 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 ameshaondoka. Kwa hapa mjini hapa ukiangalia na mimi unaniangalia utafikiri bundi fulani hivyo. Mzee, sisi ndo wale tulioshindwa, hatuna pa kupita. Na maneno yako unayarudia rudia, lakini kweli imeshajulikana haiwezekani. Kwa endelea, Sababu sasa mwisho wa siku ibada inaleta neema hata kama hayaeleweki, hata kama hayafanyiki. Kuendelea hata kama hayafanyiki, lakini kuna mara inakuacha jirani zako wa hapa hapa mjini wanasema mnapoteza muda, ila kwa hali ulionayo walau ni nzuri, ila makanisani mnapoteza muda, lakini hali ulionayo ni nzuri. Kwa unajikuta hujajipata, haujajipata, na wewe unajua kabisa hali nilionayo sio nzuri. Hujajipata, lakini umepata sehemu inayohitajika na watu. Watu wanataka waone mtu aliye na uhakika naye kwamba hawezi kunichukulia mume wangu. Ana uhakika naye. Nikimpa nishikie fedha nitaikuta. Nina uhakika naye. Akija akanisalimia akaongea jambo, ataongea lenye matumaini. Wewe hujajipata, ila ukiongea na mtu yule ana walau kuna kitu anasema, afadhali wewe ulikuwemo duniani. Okay, jambo ambalo hata kama utashindwa, nimeliongea hapa nyuma, hata kama mtashindwa, lakini natamani sana unalifikiria sana. Hebu jaribu kumwomba Mungu, na hata maombi tunayoomba shaka Ijumaa leo tunaomba kwa muda mrefu kidogo mpaka saa 8, inakuwa ni kama lazima, ingawa lazima yenye uhiari, wengine wanawahi tu kuondoka kwa sababu na mzee mwenyewe anaondoka, mimi nianze kukaa. Mungu alishatusikia, kwa hiyo kubwa tu tumeshafanya na ibada. Lakini katika maombi unayoomba unamwambia Mungu, ninaomba niwe moja ya mtu ambaye nitafanya jambo kwa watu au kwa mtu ambaye karibu maeneo mengi atakaposema asante Mungu, atakuwa akiniweka pale katikati. Asante Mungu, asante kupitia mtu huyu. Wakati mwingine anasahau kule Mungu anakufikiria uliwaza nini, ni pendo la namna gani ulilonipenda ukanipambania. Wacha hawa tunaookoa hawakujua kama wamepotea au wanaumia. Unajua ukijua umepotea au umeumia, kwa mfano wavuta bangi, wanywa pombe, wavuta sigara, hana maamuzi yoyote ya kutaka atoke hilo eneo. Tunajaribu tunashindwa, mimi ukiniwezesha tu nikatoka hapa nitakukumbuka milele. Huyo ni fujo tu. Na haya tunayofanya mengine tunajaribu jaribu tu. Kuna mtu yuko eneo lilo nje ya uwezo wake. Mfano mtu anaumwa, liko nje ya uwezo wa ubinadamu, na yule for sure, yani yule anataka atokee mtu amsaidie. Mtu huyo atakukumbuka siku nyingi, na hasa ukimsaidia sio ile ya pokea katika jina la Yesu, ukamsaidia ile ya kimchakato. Yaani kuna vitu vingi vimeendelea na kama napona narudi tena, unatoa gharama ya fedha hii, unatoa gharama ya muda hii, unatoa gharama ya kinyaa hii, unakwenda miaka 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 miaka, na baadaye inafika mara unaanza kumtegemeza kimaisha, na kuja anasimama. Wengi au 100% hata kusahau. Atakufanyia mabaya ila hata kusahau. Atakutukana ila hata kusahau. Atakutendea baya ila hata kusahau.
Maana Biblia imesema muwatazame sana wale ambao hawana. Isome hiyo, isome katika Mithali, isome hiyo katika Mithali. Mithali 31:8, soma hiyo. Sio watu tunaowachangamkia. Waathirika wa madawa ya kulevya wako wameangalia hapo hapo. Waraibu wa pombe wako wameangalia hapo hapo. Maskini wasiojiweza wanaosaidia maskini wote tumeangalia hapo hapo. Alafu tuna mmoja unamsaidia na wewe unaona kweli nimemsaidia. Sawa, umemsaidia. Lakini kuna ambaye haangaliwi kabisa. Mstari wa 8 soma.
Mithali sura ya 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao.
Watetee watu wote walioachwa peke yao. Na mstari wa 9, fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini mahitaji haki yao. Uwatetee wote walioachwa peke yao. Tafuta yule ambaye hana wa kumtoa hapo. Karibu kila mtu anasema haiwezekani kumtoa hapo. Wewe furukuta. Hiyo ni moja ya njia ya kukufanya kuja kuwa mtu unayetisha. Mimi niwaambia njia ama namna ya kuwa tu ni mtu, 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 mtu. Ukisikia Herode alimwogopa Yohana kwa sababu Yohana alihangaikia kumtetea mtu. Kumtetea mtu. Unajua mtu anayekuwa ameonewa na watu wenye nguvu, ukiingiza kichwa chako na wewe pale kinaliwa. Wewe imagine mimi tu tudogo tudogo tunitofanya. Nasikia gereza zima wamepigwa. Sio wamepigwa hivi ninavyoongea. Kuna watu wanaitwa KM. Ule ukuta ule wanaruka ule ukuta, sio huu. Sio huu. Mrefu sio huu. Mrefu kutoka hapa mbali sana. Ili waingie pale kuonyesha wako serious, wamekuja kwenye kazi. Wanatokea kwenye kuta hizo, inapigwa filimbi pia, afu nakuta jamaa wanatoka kwenye kuta bila ngazi. Hapo filimbi zinapigwa pia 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 pia. Manake mfungwa kimbiaga, nenda anza kugaragara uwanjani. Anza sasa, wanapofika hapo uwanjani, teke liko wapi? Ngumi iko wapi? Lungu liko wapi? Vilungu vile vinapigwa vya pa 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 pa. Mwisho wa siku nakuta watu mikono hana cha kufanyia, miguu hana cha kufanyia, yupo tuka. Kosa gani? Nadhani waliotoka nalo wafungwa wanasema walikuwa na search simu, wameikuta hawakuikuta. Haya, mwisho wa siku wakakusanya kusanya redio, kusanya kusanya memory card. Mimi nikikaa nasema itakuwa mimi ndio naleta shida. Ukumbuke wale watu wako kwenye shida, alafu unafanya kitu kinaongezea shida. Leo piga hesabu, mimi mwenyewe nikinasa nikaingia mle itakuwaje? Shughuli kweli kweli. Lakini utaniona siku si nyingi natoa wimbo mwingine, natoa kitabu, pelekea mkuu wa mkoa, tataka atoe majibu.
Hapo ndo watu wataanza kujua Mbarikiwa ni yule yule. Kwa sababu sasa nimesema natumia njia ambayo mnasema hauji kutuona private. Sasa nikija kuongea nitaongea mangapi siku nikija kuona? Ni vema niyaweke kwenye vitabu, kitabu. Kwa sababu kitabu nitaandika yote, alafu nitakupa muda soma. Ukisoma utaniita, utaniambia hili sawa, hili sawa, hili sawa, hili hatujaelewa, hili hatujaelewa, hili hapana. Kwa sababu na kitabu nacho nimeandika rai yangu. Sina maana ya kwamba yote niliyoyaandika humu yatakuwa kwenye kitabu kitakachotoka mwisho. Haya mengine ambayo pengine mamlaka zitaona hayatakiwi yajulikane, ila tu tuyafanyie kazi. Mimi shida yangu sio kuonyesha ambayo mlikuwa mfanyi kazi. Ya kwanza nataka atokee mtu atakayenusurika kwa sababu ya kile nilichokifanya. Kwa shida yangu ya kwanza kubwa sio kukuanika, sio kukuanika. Muachilie, muache, atoke huyu mtu kwenye shida. Nikija kuona watu watatu, wanne, watano, 10, 20, 30. Na nafikiria hii kitabu yani nakitoa lafri ndani ya wiki hili au lijalo. Nataka ikiwezekana tunapoenda msamaha wa rais tarehe 26 wawe imeshakijadili sana. Kama hawatabadilisha tu kutoa tamko from nowhere, basi wabadilishe ikiwezekana rais aseme kitu. Aseme kitu, aseme, yani ataseme hata ikisemekana Mbarikiwa sasa hivi ameshuka, amekuwa mdogo, ila aseme, wale watu watoke. Watoke kwenye ile shida. Sasa baada ya kitabu hicho nimeshasoma, tumeshawapa, wamekaa kimya. Kwa sehemu kubwa utaanza kuona nitakaposoma kitabu kile, utaona ni kama sasa nina sauti kubwa, natumia sauti kubwa ya kupigia kelele dhuluma kuliko ile ya kwanza. Naamini kitu kimoja, niliyoyafanya juu ya utu wa watu yamehusika sana kunifanya niwe na thamani ndani ya mioyo ya watu. Na nimekuwa na kilo fulani kwenye mioyo ya watu kwa sababu ya uwezo wa kujiriski kwa sababu ya mtu. Njia kubwa ilipopita ya kuogopwa na kutetemekewa. Uwe ni mtu mwenye mbinu, ujasiri, moyo, uthubutu wa kutaka aweko mtu hasa kwanza anayehitaji kusaidiwa kwa namna ambayo kumsaidia kwake pana kifo na hasara yangu. Huyo mtu Mungu niongoze, huyo mtu nimsaidie. Nikipona, heshima na utukufu vikurudie Mungu. Nikifa, heshima na utukufu vikurudie. Nikiteseka, heshima na utukufu vikurudie Mungu. Swali linalohoji siku nyingi. Hivi tukisema heshima na utukufu zimrudie Mungu, wewe kwa akili haraka ushawahi kuona zinamwendea Mungu yule kule barabarani kule, si huko gizani huko, huko hewani? Ushawahi kuona? Fanya jambo lolote alafu sema heshima na utukufu zikurudie Mungu. Ushawahi kuona zimeenda kule? Mungu ni wema na aliyefanya wema. Huyu mtu akisha kuwa kawaida yake ni mema, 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 mema on target, ugeuka kwa fulu Mungu.
Na Mungu hukaimisha mamlaka yake yote. Yule Mungu aliye zaidi ya muonekano hukaimisha mamlaka yote kwa mtu huyo anayeonekana. Katika vitu ambavyo wakati wote nitakuwa nikiongea, nitakuwa naongea, iwe na moyo wa huruma. Iwe na moyo wa huruma. Hurumieni wanaolia. Hii ni kwa sababu wewe pia kuna siku utalia. Utahitaji mtu. Hey, mtu wa Mungu, hii dunia ni duara. Na hasa kama uliwahi kusikia kuna siku utalia, wewe jua kuna siku utalia. Licha ya tunatafuta kuja kuheshimika wakati fulani, lakini wakati mwingine fanya wema kwa sababu kuna wakati utauhitaji. Eneo la kwanza muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana, wewe ni na huruma. Ukiwa na hatua fulani yenye nafasi fulani, fikiria watu wawili watatu wawe kwenye hatua hiyo. Hatua yoyote, fikiria watu wawili watatu wawe kwenye hatua. Na ndio maana kuokoka kama hufikirii hasara ya vitu vyako kwa ajili ya mwingine kupata ili amuone Mungu, amkaribie Mungu, kuokoka mmekushika vibaya sana. Ndio maana mimi hata kukosana mnakokosana kwenye pesa, mimi naonaga tu hamjaokoka. Yaani kama kuna mtu ameokoka kwenye hela, mimi nimo. Kwenye hela. Muulize Sifa. Sifa anapokeaga fedha nyingi zinaingia. Ana password anazitoa hizo pesa. Mimi sinaga muda hata wa kujua zimeenda. Kushtuka wakati mwingine nashtuka. Kama juzi hapa nilikuwa, hebu muulize kuna shilingi ngapi? Kuna milioni 1 na sijaagizapo chochote mimi moja kwa moja. Sijaagizapo nachokumbuka sasa. Kwa sababu inawezekana niliagiza alafu sasa unajua hela sehemu kubwa ikishakuwa kwenye moyo. Yaani unajikuta unajihesabia tu unajiona yani mimi anatopa anatapanya. Unatapa kataka. Utaweka vingi ni kwa sababu hicho kitu pia ni mkombozi wako mkubwa sana. Msaada wako sana wakati fulani. Juzi juzi hapo nikasema tu kulikuwa na milioni 1 na ngapi? Juzi tunalipia sinki, nakuta anasema hatuna hela sisi. Milioni 1 na ngapi? Tulikuwa na watu kwenye gari mle. Mliona nilianza kupiga kelele mle kwenye gari. Alex, tulikuwa pamoja wakati natoa hela. Ulikuwa nao kule. Tulikuwa na kina nani mle kwenye gari? Media Nodi. Ulianza kuona mle naanza kusema kulikuwa na milioni 1 na laki ngapi? Wiki moja mbili imepita. Mimi sikumbuki hata mia nimeitoa, nimeagiza nini kitolewe. Mimi nikajua hili sio la kuongea hapa. Inawezekana tu ni mimi mwenyewe nilitoa agizo fulani ikatoka, alafu baadaye naanza na akili sasa hivi iko wapi ya kwamba utakumbuka kila kitu kilifanyika wapi? Basi na mimi nikawa na nyingine pale nikaitoa. Kuja hata kumuuliza mama yake, zilipita siku mbili. Sasa nani? Kwa ile hela ilisha. Ona sasa sielewi ime. Ila naogopa hata kwanza kuhesabiwa kwa sababu hata kichwa cha kwanza kuhifadhi iliishaje sina. Kwa mpaka ukae ujipange, na mwisho wa siku usema hata kama haikwenda sawa sawa. Kama mimi tu nitaendelea kuwa na kutimiza wajibu nao utaka, Mungu nitakushukuru. Hii nyingine hii ikipotea haina shida. Hey, mtu wa Mungu, mimi nikuhakikishie, mimi kwenye hela nimeokoka. Kwa sababu kweli mimi situnzagi hela. Situnzi hela. Na kuna watumishi wa Mungu ambao wengine wameanza kuiga, baba ashikagi hela, anashika mama, na mimi nishikage. Acha hizo. Mimi nimeokoka, mtadundana bure. Mimi nimeokoka. Pesa sio moja ya kitu ninachotazama kitaleta ukombozi. Mimi ninachotazama kitaleta ukombozi. Nitayatoa vipi maisha yangu kwa faraja? Maidia hiyo inaitwa ni nafsi kwa nafsi, utu kwa utu. Yaani utaokoa mtu kwa kutumia utu. Hautaokoa mtu kwa fedha. Hautaokoa mtu kwa cheo. Cheo kinaweza kikaja chenyewe chenyewe, ila kwa utu. Kwa naona watu fulani wanabishana kwenye comment fulani, kwenye clip fulani. Mtu mmoja ambaye alikuwa ananitukana tukana sana, tukana sana, atoa comment anasema, da, kwa hapa nimekuona umeiva. Sasa ili hayo mambo yako yawe yanaeleweka hapa, kwa sasa nimekuelewa umebeba nini, ili yawe yanaeleweka. 2025 gombea udiwani. Mwingine akamjibu pale pale, akasema sio udiwani, hata agombee ubunge atashinda asubuhi kweupe. Yule akawa anamjibu sema, hey, ubunge kwa hapo Mbeya pana watu wamejipanga. Kwa akawa anaendelea pale wanajibizana. My dear, mtu ambaye yeye mwenyewe tu anautaka huo udiwani, anautaka huo ubunge, mwenye nafasi ya utajiri na mali za juu, lakini anakuona wewe, tuanzie udiwani huo, anakuona unafaa. Hivi mimi njia niliyopita ni ya kusema nataka udiwani? Njia niliyopita ni ya utu. Nakwenda kutokea mtu anaona nafaa, naweza kufaa kuwa diwani, naweza kufaa kuwa mbunge, naweza kufaa kuwa rais. Si maana ya kwamba vitu hivyo tunatakiwa tuwe navyo kwa lazima, hapana. Vikija vimekaribia, unaona vitakusaidia kusukuma mambo, utavichukua, utavitumia kama rungu. Lakini kama sivyo, Mungu anautaka kwanza utu wetu. Sehemu kubwa ya heshima na kutetemekewa na kuogopwa kumepita kwenye utu. Mmejiandaa kiasi gani? Naandaa mioyo yenu kiasi gani? Na utafuta mwaka wa Bwana. Ni mwaka wa kumwanzishia mtu tarehe mpya ya maisha yake. Mwaka mpya. Ataanzia pale kujiona yuko hai, yumo duniani. Na ndio maana wakati mwingine nasemaga katika utata dhahiri ambalo limetufunika sisi, mimi na mama, hili sio swala tu la nyie mkae. Asante kwa yote mema mnayoyafanya, yote kuhakikisha mnakuwa faraja, yote. Lakini lazima ujue tunataka ile namna ya mwisho kabisa ya kwamba Mungu, hata kama mengine umeyaruhusu haya, ubarikiwe. Ukweli hii hali itakiwa.
Hiyo kitu kwa kutokea sio kwa mchungaji, tuna Mungu aliye mbinguni. Hata wewe unatakiwa uwe na makusudi, na hiyo inakuwepo siku siku, wiki inapita, nimefanya nini nije niwe sababu ya mwaka wa Bwana kwa baba na mama? Hiki ninachofanya, faraja, maneno, fedha nayo watumia, anyway, kina nia gani? Naongeza na nini? Nafanya nini kwenye vitu tumeshajua. Mzee umpe usimpe, kabla ya magumu haya, utata huu, yani yeye siko yes, sio kihivyo. Mimi niliko ni mwanadamu, tulitakiwa tuweje, tuwe pale. Hilo ndo ambalo nataka wewe pia uwe mdau, uwe ndiye ambaye watu watasema tulimjua Mbarikiwa, tulimuona Mungu kupitia Tumaini, tulitarajia kupitia Mbarikiwa, lakini tulimuona Mungu kupitia John. Lazima pawe na makusudi. Natiwa shaka sana na ratiba zenu zisizo na nidhamu ya kuomba. Natiwa shaka sana na ratiba zenu sio na nidhamu kuwemo kanisani. Kila siku, kila siku uko kwenye shughuli, uko kwenye mambo. Mimi nakuhakikishia, hata kama unasikia tunakimbia marathon, tunaenda taratibu, uko hujipati, uko haujipati. Na nikisema hujipati, usidhani tu kwamba natafuta mwaka pengine uje umfunike mchungaji, uje ufunike wanaolia. Ukumbuke wewe tu mbele unakokwenda huko unahitaji nguvu kubwa sana ya kutokufikiwa. Watu wa Mungu, si mmesikia ushuhuda huyu wa Mesa? Si mmeusikia? Inaonekana ni watoto, si ndio? Linakuja kwa kila mtu. Lakini hata watoto wakiharibika, unafikiri wewe vitalika? Utafikiri vitanyweka? Hata ukijizira unasema vitalika, vitanyweka. My dear, watamuishi wizi, watakuja kumsaka hapo nyumbani, watakusurubu na wewe, watakutupa na wewe ndani. Kufanya yani wewe umezima data kabisa. Wakitukana mtoto wako kwa tabia fulani chafu, wewe abana bo bali watoto ndo walivyo. Wewe una roho ya nyama, usijizime data ukaishi una roho fulani. Sasa hivi inajiwe tu amekamo Yesu tu. Yesu mwenyewe umjui. Yesu siwe jiwe hilo. Yesu Mungu alitupa tuzae, tuzae kwa uchungu, tuwalee kwa uchungu, kama njia ya kuwa na usimamizi wa karibu wa kumtengeneza mtu huyu kuwa heshima yako, kuwa faida yako, kuwa utukufu wako kwa Mungu, na kuwa hatua yako kwa Mungu, kuwa taji yako kwa Mungu, kwamba umeshindwa kuwasaidia wa kanisani, ndugu unamuona huyu sio ndugu yako, hebu sasa itaabikie hii damu yako hii. Mungu aliweka fumbo hapo, ndio maana aliweka tuwazae kwa uchungu, tuwalee kwa taabu, ili tuwe na uzito wa kuwabeba katika njia yenye matumaini makubwa ya baadaye. My dear, jizime data unavyojizima, mtoto akiferi utaferi tu, utaferi. Kwa Kuna vitu naweza nikawa nasema hauvichukulii uzito, unachojua mimi niko sawa. Hauko sawa. Hauko sawa. Hauko sawa. Hauko sawa. Maneno yangu yanalenga hiyo. Jamani, tutafute kuwa moto mkali sana. Yaani tutafute tu tunafikiria kuwa moto mkali sana. Yaani uwe ni moto tu mkali ambaye katika maeneo mengi unatazamwa kama mtu unayeweza kuzima namna zozote za shetani duniani huko. Fikirieni kuwa moto mkali sana. Moto mkali sana. Wewe tu peke yako, acha wewe kujumuishwa na kanisa. Walione kanisa, wakuone wewe pia. Mashaka yangu yalipo, tunaishi kwenye dunia ambayo watu mmechoka sana. Yaani mnaishi mmejaribu kila njia, lakini Bwana ajapo ataikuta imani. Nikwambia sio lazima upate unavyotaka, lakini walau Mungu akikute alichotaka akikute. Na asikikute umekitunza tu, mimi nimekokokea nasema Bwana Bwana. Hapana, akikute umezalisha. Sio wewe unamuonyesha, bali wale uliowazalisha wanaonyesha, sema huyu anastahili heshima, huyu anastahili utukufu, huyu anastahili baraka, e Bwana. Huyu waweko watu wewe wanakuombea utukufu na nguvu. Sio hizi takataka zenu na mavi yenu hayo. Anasema, we Mungu akubariki tu ziendelee kujaa hela. Mavi tu hayo. Mavi tu hayo. Wanaokuambia ulinisaidia sana kwenye pesa, yaani wewe Mungu siongezekake tu, siongezeke. Hayo sio maombi hayo. Hiyo unatiwa moyo kwa sababu ya uenda wazimu wako. Iko baraka Paulo anasema tuinenayo katika watakatifu au kwa watakatifu. Yako maisha ambayo watu watataja hivi na viwe juu ya mtu huyo, vitu vile vya kimungu, mamlaka ile ya kimungu, uwezo ule wa kimungu, utukufu ule wa kimungu. Inawezekana kweli uliwatendea, uliwapa ni fedha hizi, lakini wao wauone ule moyo wa fedha ile uliotoa. Moyo, fedha ile ilikuwa inawinda nini? Inatafuta nini? Ilikuwa inataka uwezo fulani, nguvu fulani, mamlaka fulani itokee. Ikiwezekana Mungu hivi vipotee. Na kitaka hicho. Mimi ni wale anayeuza vyote ili aninunue shamba lenye lulu. Mimi naitaka lulu. Naitaka lulu. Natafuta kila njia hivi vitu vije vipotee. Na hata kama vitapotea nikamiss vimepotea, nilijua hapa tu vikipotea hapa nimeingia, nimepata. Vikapotea nikamiss, nitarudi tena, nitavitafuta. Vikipatikana vitapotea, nikimiss. Maisha yangu yote nitahangaikia kuipata lulu hii ya thamani. Lulu hii ya thamani ambayo mtu aliuza vyote aipate ile lulu, ambayo Biblia inasema ufalme wa Mungu unafanana. Maana yake ile lulu ya thamani ni ufalme. Ni ufalme ambao ni lugha ya wazi kabisa, ni mamlaka ya juu na utukufu wa juu katika nchi na dunia aliyotupa Mungu kuishi. Watu wa Mungu, pa kupita kweli, hata mimi nakiri hamna. Tukijaribu kwenda huku na kule, tunaenda kuona tu ni kama hamna kitu, hamna kitu.
Pita mahali kawashukuru na kuwapongeza vijana fulani karedio kao, walau kalikuwa kanatoa taarifa fulani zenye matumaini sana. Matumaini sana, Big Star. Nenda pale nikajaribu kuambia hakuna sababu niongee onea au mrekodi. Nataka tu nije niwaone, nisalimie. Nafika pale kuna maeneo tumeongea tu kama raia wa kawaida na jamaa ambaye ametoka gerezani ndo huko nje sasa, karibu sana. Karibu, vipi maisha ya jela na ya nje unaonaje? Si unaendeleaje? Yako sawa. Yako sawa. Ile inaweza ikawa ni lugha pengine unahisi bado sina jambo lolote. Na wakati huo unakuta kuna watu waisha kuwekea policy fulani ya kwamba usiwe karibu na vyombo vya habari. Yaani ukigusa tu vyombo vya habari umeshika sharubu za simba. Unajiangalia sa Mungu. Eneo mimi nitapita katika njia ya heshima na utukufu inapoweza kupita. Imepita kwenye eneo dhaifu sana. Mimi katika kitu ambacho siwezi kuficha furaha yangu, siwezi kuficha shukrani yangu, siwezi kuficha hasira yangu. Ni hayo, siwezi. Mimi ikiwa tu nimeelewa kitu ulichokifanya, ningependa ujue nimeelewa. Kwa hiyo pale mimi sikuenda wanione mimi ni mtu fulani ambaye itakuwa ni wa maana fulani. Mimi nilienda pale ili niwaambie mlikuwa faraja sana. Hamkuzungumzia habari zangu za kwangu, mlikuwa mnagunaguna tu kwa mbali, lakini kuona mna